Ni mwanzoni mwa mwaka 2021, lakini pia ni mwaka ambao huenda ukawa na breaks nyingi sana kwako mtazamaji. Ni mwaka pia ambao huenda kwa Esma Khan dada yake na Diamond Platnumz ukawa hauko vizuri sana kwa upande wake. Ikumbukwe ni siku kadhaa zimepita tangu Esma Khan ama dada yake na Diamond Platnumz aweze kufunga harusi yake ambayo ilifungwa kwa nderemo pamoja na vifio au vipi bana. Lakini pia watu walienjoy sana kwenye ile harusi bwana. Nakumbuka sana ile miji fedha ambayo ilimwagwa kwenye ile harusi na vitu vingine vikakaa poa sana. Lakini mambo si mambo mpaka sasa hivi tunavyozungumza mtazamaji. Kumbukwe ni siku kadhaa zimepita hapa kwenye Gospel Unlocked tulikuwekea taarifa inayohusiana na ndoa ya Esma Khan kuvunjika. Esma Platnumz ndoa yake bwana imepatwa kidogo na jini, mkatakamba kaipitia au vipi? So zile moment za furaha tena zimekuwa kama hazipo hivi. Lakini pia watu wengi naamini hawakutegemea. Kama haukupata bahati ya kuitazama harusi ambayo ilifanyika kati ya Esma Platnumz na pamoja na Bwana Msizwa ambaye inasadikika ni jamaa ambaye alikuwa ameachana na mke wake huko South Africa, and wakakutana na Esma Khan wakaanzisha mahusiano na wakaamua kufunga harusi bana. So vitu vikataradadi. Lakini pia nikukumbushe kwamba dada yetu Mange Kimambi alitusanua kwamba huyu jamaa Msizwa si mtu mzuri kabisa, na akamshauri pia Diamond Platnumz kwamba siku nyingine bana, unapotaka dada yako anapotaka kuolewa wewe unatuomba ushauri, sisi hapa kina watu kama kina Mange tunakushauri, kwa sababu watu kama kina Msizwa taarifa zao tunazo bana, wanafanya biashara fulani ambazo si nzuri, mwisho wa siku dada yako atakuletea hata majambazi. Lakini haya yote yalitokea baada ya kusadikika na kila kitu kikawa kinaonyesha kwamba ndoa ya Esma haipo tena. Lakini pia ukumbuke Esma alikuwa amelazwa South Africa pale. Kuna muda alikuwa amelazwa baada ya kupata matatizo ambayo inasadikika ujauzito wake ulikuwa umeharibika, japokuwa kuna taarifa pia ambazo zipo kwamba Bwana Msizwa ana maindi kwamba Esma Khan ule ujauzito aliutoa pia. So na huenda aliutoa ni kweli ama si kweli, baada ya kuona kama jamaa haeleweki, vitu vimekuwa haviendi na akaamua kupromosha ujauzito nje wa Bwana Msizwa. Kama mwanaume inakuwa inakukata hivi kuona vitu vinatokea kama hivyo, inakuwa haikai poa. Tukiachana na haya yote ni kwamba lile gorofa ambalo alikuwa amelipanga Esma, ama naweza nikasema alikuwa amepangiwa na Bwana Msizwa ambaye ndo mwanaume wake aliyekuwa amemuoa. So limeonekana likipangishwa kwa mara nyingine bwana, na ikumbukwe tu kwamba taarifa zilizopo ni kwamba lile gorofa alikuwa amelilipia kama miezi 6 hivi Bwana Msizwa pale. Alikuwa amelilipia kodi ya miezi 6 na akawa amepanga anaishi pale yeye na Esma. So limeonekana linauzwa, limeonekana linapangishwa. Sorry mtazamaji, limeonekana linapangishwa. Kuna kila sababu ya sisi kuamini kwamba hii ndoa haipo tena, kwa sababu kama mjengo tayari unapangishwa, what next? Na hatujui Esma anaelekea wapi. Lakini pia hakuna ambaye ameona mahusiano ya Esma na huyu jamaa Msizwa yakiendelea tena. Zaidi zaidi juzi kati hapa tumeona Bwana Msizwa ameposti picha ambayo yuko yeye, mtoto wake, lakini pia yuko na Esma Platnumz. Kwa hiyo kila kitu kinaashiria wazi kwamba ndoa hii haipo tena. Kama imefikia jamaa anaposti picha uko na mke wake, unafikiri nini kinakuwa kinaendelea mtazamaji? Na maana kwamba ndoa yetu ile basi ndio hivyo tena, jini kisilani kashaipitia. Lakini pia Esma tunaambiwa mpaka sasa hivi amerudiana na mtu mzima Petit Mani wa kuache Rasta au vipi? So kuna vitu vingi vinaendelea bana. Ni kweli kwamba Esma pamoja na Petit Mani ni watu ambao wamependana sana. Petit Mani pamoja na Esma wamekuwa wapenzi wa muda mrefu, wana familia wale pia ni wazazi wenza. So imekuwa easy tu kwao kurudiana bana, kwa sababu sometimes wanasema easy come easy go, kwa sababu kuna kipindi ambacho pia nitakukumbusha baada ya kifo cha marehemu Ruge, baadaye tukaona Nandy na Billnass wamerudiana bana. Kwa kuna vitu waga vina happen ama kuna watu waga wanasubiri, yani kuna wale maex ambao wanapendana bado, yani kuna wale watu ambao waga wanaachana lakini pia wanakuwa bado ndani yake wana mapenzi fulani hivi. So Hivi vitu vinakuwa vinaendelea sana, na hii nadhani ndio imetokea pia kwa upande wa Petit Man pamoja na Esma Khan baada ya ndoa yao kuvunjika, watu wamerudiana bana. Mambo ya kuvalishana pete, kula ubwabwa, sherehe nyingi yasikutishe, kwa sababu hivi vitu huwa vina happen. Unaona watu wanafurahi, watu wanavalishana pete, lakini siku chache tu mbele vitu vinakwenda vinavunjika. Yuko dada yetu Shilole tuliona na bwana Uche na Mr. Uchebe One, vitu vili happen hadi Platnumz akaahidi bonge moja la zawadi atamfanyia matangazo dada yetu Shishi Food pale Shilole, lakini vitu haviku happen kwa sababu ni ndoa ambayo ilikuja ikavunjika, and then tumeona pete imevuliwa afu then amevalishwa pete ya Mr. Photographer. So usishangae kuona Esma Khan anafunga harusi nyingine. Ni vitu vya kawaida sana kwa hawa dada zetu celebrities kutoka Tanzania. Msizwa mpaka sasa hivi sisi tunaona yuko na familia yake huko South Africa, anakula bata kama ambavyo alikula bata kipindi ambacho Esma Khan alikuwa amelazwa hospitali, akatupostia mapicha ana enjoy huko South Africa. Inawezekana ni kweli ana mind ama alifanya hivyo baada ya kusikia Esma ametoa ujauzito wake, ama sababu si Esma kutoa ujauzito wake, sababu tu ni kwamba ule ujauzito ulipata hitilafu ukaharibika. So wanaume tunakuwa na mambo mengi sana, lakini pia hatuwezi jua hii haijakaa poa sana kwenye familia ya Diamond Platnumz au vipi? Kwa sababu Platnumz bwana ana CV yake fulani kubwa sana hapa Bongo, so huenda ikawa kama dosari hivi kwenye familia yake, kwa sababu dada yake kuolewa kwa ndelemo kama kiasi kile, alafu mambo yanakuja nena ndivyo sivyo, inakuwa haijakaa poa sana mtazamaji. Naamini kwa upande wako utakuwa unaichukulia vipi sijajua, lakini mpaka sasa hivi gorofa letu pale linapangishwa, ina maana alokuwa anakaa tayari kashahama, na huenda Esma Khan sasa hivi karudi kwenye maisha yake ya zamani, ama yuko na mtu mzima Rasta Petit Man wa kuache, na vitu vingine vinakuwa vinaendelea huko mtazamaji. Bongo bwana, kuna mambo mengi sana. Naamini mpaka tuimalize 2021 hii hapa tutakuwa tumeona vitu vingi sana. Mimi naitwa Samba, hii ni Gospel Unlock, hadi time nyingine.